Mhm.
Nikafikiria kumbe unajua mimi ni mzimu, ndio maana mnanilisha kama mbwa.
Mm. Mhm.
Kasema ni sawa, ungelijua usingefanya hivyo.
Mm.
Sasa zikapita kama siku tatu, nilianza kuomba mfululizo usiku na mchana.
Mm. Mm.
Sitaki dawa yoyote wala nini. Hata ile kupelekwa makaburini unaachwa kule, muda ukifika anasema alishakataa, mwacheni.
Mm.
Yaani huyu muda wote anakufa, mwacheni.
Mhm.
Na ndugu zake aliwafukuza, mwacheni.
Mm.
Nilianza kuomba usiku na mchana, usiku na mchana. Alikuwepo dada mmoja ambaye tulikuwa tunachezeana kama kamchezo.
Mm.
Alikuwa anasali kanisa fulani.
Mm.
Akasikia habari, akawa anauliza Epi yuko wapi? Sema Epi alishaugua muda mrefu, yuko kwa mganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Yule dada alikuja kunitafuta mpaka akanipata. Baada ya kunipata, akawa anaenda mjini, maana ilikuwa sio mbali, ananiletea chipsi, ananiletea kasoda, juisi hivyo.
Mm.
Natumia hivyo vitu.
Okay.
Mganga alivyoona hivyo kamzuia. Nisikuone hapo umeleta chakula.
Sawa.
Huyu muda wote huyu anakufa.
Mhm.
Yule dada akaondoka, akawa haonekani tena.
Mm.
Nikasema sawa. Mimi chakula changu kilibaki ni maji tu mchana na usiku, na yale mavyakula ukipikiwa unaletewa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya pale, siku moja mchana alikuja rafiki yangu ambaye tulishindana muda mrefu mambo ya biashara.
Mm. Mm.
Akawa amechukia kwamba ninauza sana, akawa amenichukia yule dada, hata kunisemesha hapana.
Mm. Okay. Eh.
Yule dada alitokomea kabisa, hata sikujua yuko wapi, yani hata salamu hamna.
Mm.
Lakini yule dada siku moja nikashtukia anaongea pale nje, maana mimi siwezi kutoka.
Mm.
Sikia sasa anaongea pale nje, maana kulikuwa na watu wengi pale kwa mganga.
Mm.
Ah, yule dada, yule marehemu mtarajiwa yumo humo.
Mm.
Yule dada alivyofika akanikuta, akasema ndio wewe au mwingine?
Mm.
Maana sura ilikuwa imebadilika.
Okay.
Imebadilika hadi watoto walikuwa wakifika pale wakiniangalia wanakimbia.
Watoto wako? Mm.
Anasema hamna, huyu sio mama. Mbona hili ni mzimu?
Okay.
Huyu sio mama, wanakimbia.
Mm.
Lakini mimi nawatambua ni wanangu, lakini sura imebadilika, imekuja ya mtu mwingine.
Sawa. Mm.
Mpaka yule mtoto wangu mkubwa anaenda kabisa nyumbani anachukua picha.
Mm.
Anakuja nayo, mamangu ndio huyu. Hasa huyu ni nani?
Sawa.
Wanamwambia huyu ndio mama yako. Hapana, huyu sio mama yangu.
Mm. Sawa.
Yule dada baada ya kufika kwa mganga alishindwa kunifahamu.
Mm. Mm.
Akawa anauliza ndio yeye? Nikamwambia ndio mimi.
Mm.
Ndio mimi.
Mhm.
Kweli? Nikasema yeye. Ndio mimi. Ndio haya maisha unayoishi? Nikasema ndio. Ndio haya maisha ninayoishi.
Mm.
Akasema yani nimelala usiku.
Mm.
Nina siku kama tatu ninahangaika.
Mm.
Ninaambiwa nikutafute.
Mhm.
Sema mimi nipo.
Mm.
Ndio haya maisha unaniona nayo.
Mhm.
Kumbe shetani ni wa ajabu. Ndio amekukandamiza hivi. Nikasema ndio, yani unavyoniona hivi ndio hivi.
Mm.
Lakini mimi ni mzima wa afya kabisa.
Mm. Okay.
Kasema acha basi. Najisikia amani.
Mm.
Hasa mzima kivipi huwezi kutembea, sura ishabadilika, ulishakuwa kama mtoto mdogo, vidonda vyote hivi, afu nasema una amani.
Sawa.
Nikasema nina amani moyoni.
Yeah.
Mwili umekufa lakini moyo wangu bado ni mzima.
Uko vizuri. Okay.
Niko sawa kabisa.
Mm.
Uko sawa? Nikasema niko sawa.
Mm.
Yule dada alifanya maombi pale kisirisiri hivyo, baadaye akasema ngoja niende.
Mm. Mm. Mhm.
Akatoka, baadaye akarudi.
Mm.
Akapigia simu mchungaji alikokuwa anasali.
Mm.
Mchungaji, kuna rafiki yangu anaitwa Happy, tulikuwa tunafanya naye biashara.
Mm.
Imefika wakati nimeumia sana moyoni, imebidi nimtafute.
Mm. Sawa.
Kumbe yuko kwenye hali mbaya.
Mm.
Sijui ni msukule, sijui ni mzimu, sijui ni nini, yani simuelewi kama ni yeye au sio yeye.
Mm. Mhm.
Bado sijamuelewa, lakini anasema ni yeye na anasema ni mzima tu.
Mm.
Mchungaji yule alimwambia huyo amefungwa, ameweka sehemu, inabidi tumuombe Mungu ili aweze kumsaidia.
Mm. Mhm. Amina.
Yule dada aliondoka akasema, acha niende, kesho nitarudi.
Mm. Sawa.
Kaambia sawa, uende na amani ya Bwana, mimi ni mzima.
Mm.
Akasema sawa. Kaenda yule dada. Kipindi hicho sikuwa na mawasiliano, nilinyang'anywa simu ajili ya mawasiliano, nitakuwa nawasiliana na watu pengine waweza kunipa msaada hata wa maombi.
Hauna simu? Mm. Mm. Okay.
Ile simu nilinyang'anywa, kwa hiyo nikabaki tu mimi kama mimi.
Mm.
Akaenda yule dada.
Mm.
Kesho yake sikumuona. Yule mganga akasema, rafiki yako yuko wapi? Alisema atarudi kukusalimia, nilisikia na kuombea.
Mm.
Nikamwambia hata asingeomba,
Mm.
Mungu ameshafanya.
Mm.
Wakati ukifika utasema tu mganga.
Mm. Okay.
Bado nanijibu hivyo, nikamwambia utasema, huwezi kupambana na Mungu. Mungu ameshasema na mimi kwamba nitatembea tena,
Mm. Mm. Mm.
sitabaki kama nilivyo, na hakuna chochote ambacho kitanizuru.
Amina.
Na kama umeahidiwa, basi kaombe kabla mambo hayajawa mabaya, utaharibikiwa muda si mrefu.
Mm. Mhm. Mm. Sawa.
Ile mganga akasema umechanganyikiwa tu wewe,
Mhm.
una mapepo. Nikamwambia sasa kama nina mapepo na wewe unajua kuyatoa, si uyatoe kama ni mapepo eh?
Mhm. Mm.
We mganga subiri, utakiona cha moto.
Ndio.
Mganga akanyamaza. Sasa hivi sasa hutaki dawa? Nikamwambia sitaki chochote tena, neno la dawa sitaki kulisikia kabisa, sitaki kabisa.
Mm. Mm.
Na ndugu zako umewakata, sitaki kuwaona.
Mhm.
Wakawa wanawasiliana tu kwenye simu, huyu ameshakuwa ni kichaa, akili sasa imeanza kubadilika, amekuwa kichaa.
Mhm. Mm.
Hajitambui tena, huyu anaongea vitu ambavyo havipo.
Okay.
Anasema Mungu amefanya, amefanya kwa lipi?
Sawa.
Sasa afanye sasa na wengine tuone.
Mm.
Nikamwambia unatamka hayo maneno kutoka moyoni mwako?
Mm.
Akasema ndio. Nikamwambia Mungu atafanya na utaona kwa macho yako.
Mm.
Hapa hapa kwako utaona kwa macho yako.
Mm.
Na nitaondoka hapa. Hauwezi kutoka hapa. Nikamwambia sawa.
Mm.
Mimi nina Mungu, wewe ni mganga ambao unapambana kwa nguvu zako.
Mm. Mm.
Mimi yupo anayenipambania.
Mm.
Anajua nilikotoka mpaka hapa nilipo, na hapa hatanitoa yeye.
Okay.
Tulibishana pale na mganga. Baada ya pale mganga akanyamaza.
Mm.
Baada ya siku mbili yule dada akaja. Baada ya siku mbili yule dada akaja,
Mm.
wakaja na mwinjilisti pale kwa mganga.
Mm.
Kwanza kabla hajaja, asubuhi
Ndio. Ya siku hiyo au siku nyingine?
hiyo siku, asubuhi sana, usiku nilifanya maombi sana, nikalala.
Ah. Mm.
Ila asubuhi muda wa saa 11 nikaamka nikaomba, nikalala.
Mm.
Asubuhi mganga alikuwa na simu mbili alikuwa anatumia, lakini cha ajabu hiyo siku simu zote lizima kwa wakati mmoja.
Simu za mganga.
Zikamaliza moto huo usiku, zote zikazima, na sehemu ya kupeleka chaji mpaka mjini
Mhm. Mm. Pana umbali.
ni umbali, zikazima simu zote.
Mhm. Ndio.
Akaamka asubuhi akasema, we msukule, si umekataa kutumia dawa, mimi naondoka naenda mjini, napeleka simu zangu zimemaliza moto zote.
Mm. Mm. Mhm.
Akapikiwa ugali pale na mke wake akala hiyo asubuhi, ni muda wa saa 4 akaondoka kaelekea mjini.
Mm.
Nimekaa pale, iliyofika saa 8 yule dada akaja, rafiki yangu, wakaja na mwinjilisti.
Mm. Rafiki yako ndio. Mm. Mhm.
Wakafika pale wakawakuta wako pale nje, wakawasalimia akiwa na Biblia yake.
Mm. Mhm.
Akamwambia kuna mdada tumekuja kumuona hapa, anaitwa Happiness.
Mm. Ndio.
Mke wa mganga akawaruhusu.
Mm.
Akasema lakini angekuwepo mzee asingekubali kuingia hapa na Biblia.
Mm. Sawa. Mhm.
Akasema yule mwinjilisti akasema, hii Biblia si ni neno la Mungu?
Mm.
Kwani kuna shida gani?
Ndio.
Hakuna kitakachoharibika.
Mhm.
Sisi tumekuja kumsalimia tu mgonjwa, sisi ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Yule mama akawaruhusu. Yupo humo ndani. Pale nje kulikuwa na watu wengi sana wanachemsha dawa hivyo.
Mm.
Kanikuta yule mwinjilisti kwanza alishtuka kidogo.
Mm.
Akasema huyu ndio mtu mzima.
Yaani kama mtoto wa miaka hata 8 hivi.
Alivyokuangalia.
Ule urefu kama mtoto wa miaka 8 hivi.
Mm.
Kimo ambacho nilikuwa nimefikia.
Mm.
Sasa akasema jamani.
Mm.
Akawa anashangaa pale. Baada ya pale mchungaji wake akapiga simu, umeshafika?
Mm.
Akasema tumefika. Umemuona mgonjwa? Nimemuona. Ana hali gani?
Mm.
Ana hali mbaya. Akanipiga picha, akamtumia mchungaji wake.
Mm. Akiwa yuko hapo hapo. Mm.
Akapiga picha akamtumia. Ndio yuko hivi, ndio.
Mm.
Ndio yuko hivi.
Mhm.
Sasa yule dada alikuwa na picha yangu.
Mm.
Wakamtumia na ile picha yangu Tulipiga zamani, tulipiga naye, akamtumia na hiyo.
Ya zamani. Sawa.
Huyu dada alikuwa hivi ndio.
Mm.
Ndio amefikia hivi ndio.
Mhm.
Duniani hapa kuna mambo.
Mm.
Akasema mimi naingia kwenye maombi.
Mhm.
Naomba muingie kwenye maombi.
Mm.
Muombe huyo dada.
Sawa.
Najua kabisa ana maamuzi magumu kutoka ndani ya moyo wake.
Mm.
Maamuzi alionayo, yani anatakiwa achukue hatua kutoka hapo alipo.
Mm. Ndio.
Maana sisi hata tukiomba, yeye kama hayuko tayari, tutafanikiwa lolote.
Mm. Mm. Ndio.
Muulize kama yuko tayari au mpe simu niongee naye.
Ah.
Akanipa simu nikaongea naye, nikamwambia mtumishi, niko tayari.
Mhm.
Niko tayari, nimeshachukua maamuzi muda mrefu.
Mm.
Kilichobakia tu hapa Mungu mwenyewe anajua.
Mm.
Uko tayari? Niko tayari mchungaji.
Mm.
Niko tayari, nimeshachukua maamuzi. Hapa nilipo sasa napiga hatua. Toka hatua nyingine kwenda hatua nyingine.
Mm.
Akasema sawa, akaingia kwenye maombi kwa njia ya simu.
Mm.
Mwinjilisti naye akaendelea kuniombea na huyu dada.
Mm.
Baada ya pale mchungaji alimwambia naomba, akamwambia yule dada naomba umnyanyue.
Mm.
Akaninyanyua yule dada. Baada ya kuninyanyua, siwezi hata kukanyaga chochote chini, maana ukikanyaga hivi ni kama kuna miba fulani hivi chini ya miguu.
Mm. Okay.
Ukikanyaga tu hivi na kuchoma, unapiga mwano.
Sawa.
Akaninyanyua. Baada ya kuninyanyua nikamwambia usiniweke, nikasimama chini, siwezi kusimama.
Sawa.
Akasema utasimama.
Mm.
Maamuzi umeyachukua mwenyewe.
Mm.
Ni lazima usimame.
Mhm.
Mchungaji akaendelea kuomba, akaninyanyua yule dada.
Mm.
Kweli nilifanikishwa kusimama, kukanyaga chini.
Okay. Mm.
Baada ya kukanyaga nilipata maumivu makali. Nililia sana. Baada ya kulia kama ndani ya dakika 5, yale maumivu yakaisha. Nikawa nimesimama lakini niko kafupi tu hivyo.
Sawa.
Maombi yanaendelea, yule dada amenishika, ananiombea, mchungaji anaomba kwenye simu, ameweka loudspeaker, mwinjilisti anaomba.
Ah. Mhm.
Baada ya dakika 5 yale maombi,
Mm.
mifupa hii ifyatuka kutoka huku kwenye kiuno.
Mm.
Ilifyatuka ikatoka ikachomoka.
Ile ambayo ulisema ilikuwa imerudi kama imeingia ndani.
Imerudi imeingia ndani. Yaani nikawa nasikia vitu kama vyuma vinalia kaka. Yaani kama kitu kinapasuka.
Okay.
Mpaka nje wakasikia.
Mm.
Mifupa inapasuka, yani inachomoka, ikachomoka, maumivu ni makali.
Mm.
Nililia sana. Ikachomoka, miguu ikarudi.
Mm.
Nikasimama.
Mhm.
Nikawa kama vile nimechanganyikiwa.
Uelewi.
Sielewi.
Mm.
Nikamwambia aje?
Mm.
Nikamwambia mtumishi, nimetembea, nimesimama, naomba uache kuniombea, mimi nimeshapona.
Mm.
Nikamsukuma, nguvu sijui zimetoka wapi, nikatoka nje ninakimbia.
Mm.
Pale nje watu wakakimbia wote.
Walikuwepo pale.
Wakasema mzimu jamani, mzimu.
Ehe.
Mzimu, mzimu, mzimu. Watu wakakimbia wakaenda kusimama huko.
Mm.
Kasema na huyu vipi?
Mm.
Yaani niko kwenye sketi tu, afu yule dada amenifunga kinguo humu.
Sawa.
Niko kifua chenyewe, yani chale mwili mzima dawa nimepakwa.
Mm.
Zinakaribia sijui miezi mingapi siogi.
Ndio.
Nilitoka nje nakimbia kama kichaa. Yule mwinjilisti akatoka pale, ilibidi anikimbize anishike, nikamwambia niache, nimeshapona.
Mungu ameshafanya, twendeni, mimi hapa sikai. Sasa akaniuliza twende wapi? Twendeni tu popote pale, ila hapa sitaki. Mimi nimeshapona, ninatembea, ninachechemea hivi, lakini nina nguvu.
Okay.
Yaani watu walishangaa. Ile eneo walishangaa. Wakasema hiki ni nini? Huyu dada ametembea. Hakika Mungu yupo. Ametembea au kuna dawa wamekuja nayo wamemfanyia. Baada ya pale ya kunishika yule mwinjilisti akanirudisha. Yule dada sasa amesimama, yani kama vile amegongwa na kitu fulani, ananishangaa, anajiuliza kuna nini kimetokea. Kwanza na yeye akaniogopa.
Okay.
Kunisogelea. Mchungaji akapiga simu akasema vipi? Akamwinjilisti akasema mgonjwa ametembea, ametembea na bado. Inabidi tuongeze maombi. Akazidi kuomba, akanishika mwinjilisti akanirudisha. Tukaendelea kuomba, tukaomba pale, akaomba, akaomba, akamaliza. Akasema mchungaji, mpeni maji aoge mwenyewe. Yule mke wa mganga anatetemeka hivi.
Anaogopa.
Wakimpigia simu mume wake hapatikani.
Simu hazijawashwa.
Hazijawaka. Yaani ametoka saa 4 mpaka hiyo saa 9 hajaonekana.
Sawa.
Yule mama alichota maji, kanipelekea bafuni, kanipa sabuni, nikaenda kuoga mwenyewe. Nikaoga nikamaliza, nimpeni mafuta jipake ang'ae. Nikapewa mafuta nikajipaka, nikakaa pale. Watu wakaja sasa. Wakasema kweli umetembea, umerefuka. Hakika Mungu yupo. Au wamekuja na dawa. Akasema mwinjilisti, mimi ni mtumishi wa Mungu. Dawa ni neno la Mungu. Tumemuomba Mungu, Mungu amefanya.
Amina.
Kwa wakati ulio sahihi. Mungu amefanya. Muda ulikuwa bado, sasa hivi umeshafika. Mungu ameshafanya, huyo ameshapona. Haya ni majeraha tu yaliyobaki madogo haya, hayana shida. Huyo ameshapona. Na sasa hivi ataendelea kutembea hata kaa tena. Haiwezekani, haiwezekani mchungaji. Sasa wakawa wanamuita pale mchungaji, haiwezekani. Inawezekana kwa Mungu, kila kitu kinawezekana. Ukiwa tayari tu. Huyo alikuwa tayari, amechukua maamuzi, amepiga hatua, Mungu amemsaidia. Mungu amefanya kwa wakati ulio sahihi. Mungu hawezi kukufanyia wewe bado Hauko tayari.
kama uko tayari.
Lakini ukifunguka ukiwa tayari, Mungu anafanya.
Amina.
Sisi hatujafanya, Mungu ndio amefanya. Sisi tumeleta neno.
Ndio.
Yaani tumeleta tu, yani kama vile kutimiza tu, lakini yeye mwenyewe ndio aliyechukua maamuzi magumu.
Okay.
Mpaka kufika hapa alipo. Ni yeye. Hata wewe hapa tukisema tukuombee kama uko tayari, haiwezi katokea.
Sawa.
Wewe ukiwa tayari, hakuna shida. Hey, sasa watu wako pale, hata mimi shida yangu nilionayo hii, nimehangaika na miaka 5, sijui na miaka mingapi. Akamwambia utapona. Waliokoka watu 25.
Amina, amina, amina. Amina, amina.
Hiyo siku waliokoka watu 25 kwa mganga.
Maeneo tofauti au hapo hapo kwa mganga?
Hapo hapo kwa mganga.
Kwa kulikuwa kuna watu wengi.
Kulikuwa na watu wengi.
Sawa.
Kwa mganga.
Amina.
Alikuwa ni yani ni mganga Anasema yeye anatisha, hakuna mganga mwingine.
mkubwa.
Ila mimi nilimwambia wakati wa mabishano nikasema mganga ni Yesu peke yake.
Amina.
Sasa wakati tunaliongea neno na wao walikuwepo pia, wakawa wananicheka hivyo.
Sawa.
Wenyewe si wanatembea wako vizuri.
Ndio.
Hali yangu ni ngumu. Wakaokoka watu 25. Wakasema tusalishe sala ya toba. Walisalisha sala ya toba. Wengine waliondoka kabisa hiyo hiyo siku. Waliondoka kama watu 15.
Sawa.
Wakabaki wale 10. Sasa pale unajiuliza uliza hivyo. Baada ya pale mama mwenye mji akasema na mimi narudi kwenye ndoa yangu. Sasa kamuuliza unarudi kwenye ndoa yako? Nilikuja kwa mganga kutibiwa nikiwa mimba. Mganga alivyonitibu nikapona, akanioa. Kwa hiyo akanirubuni kutoka kwa mume wangu. Mume wangu alivyokuwa ananifuata anamwambia huyu hajapona anatakiwa akae hapa hapa. Kumbe lengo lake ni kunioa. Nishaacha watoto huko watatu, huyu ni wanne, akanioa. Mume wangu akaacha hivyo. Alivyonifuatilia akamfanyia madawa, akaugua mguu kavimba, mpaka leo yuko kwa waganga.
Sawa. Sawa.
Hivyo baada ya pale akapiga simu mchungaji, kaleta boda boda. Yaani ile nilivyotoka mle ndani sikurudi tena.
Hakurudi tena.
Nilitoka mbio na sikukanyaga tena humo ndani. Yule dada alienda akakusanya zile nguo, kaweka hapo, kanyanyuka. Boda akaja, nikabebwa nikaenda kanisani.
Amina.
Muda wa saa 11. Nikawa nimeenda kanisani, nikamkuta mchungaji kule, nikaombewa. Hivyo maombi yakaendelea, nikaendelea kutembea. Baada ya kuja mganga, alikuta pale hamna mtu.
Sawa.
Baada ya kuambiwa na wale wengine wameshaondoka, hakuamini. Aliondoka moja kwa moja kufuata ndugu zangu.
Sawa.
Akawaambia mgonjwa wenu kuna mtu amekuja akamtoa pale nyumbani, haieleweki yuko wapi.
Mm.
Wakasema ameenda wapi? Na wenyewe walikuwa hawajui.
Yeah.
Wanasema eti kuna mchungaji amemuombea, eti akatembea akaondoka. Ametembea ndio. Wakaanza kushangaa. Baada ya kutoka pale wakaanza kunitafuta, hawakufanikiwa kunipata. Kesho yake asubuhi mganga aliamka, akafika mpaka kwangu, akanikuta niko pale na yule dada. Sasa nilikuwa chumbani, yule dada akawa amelala sebuleni. Asubuhi saa 11 akafika na baskeli amenifuata.
Wewe mganga.
Nirudi kwake. Akafika pale akakutana na yule dada, namuuliza, Mama Godi yuko wapi? Na Mama Godi una shida naye? Eh, nina shida naye. Wewe si ndio umekuja jana ukamtapeli kwangu eti ametembea? Ametembea wapi? Nataka nimuone na mimi kama ametembea. Akaambiwa kama uamini ameshatembea. Tena mzima kabisa. Hapana, inabidi arudi kwangu ili mimi nipewe hizo hela nilizoahidiwa. Yule dada akamwambia, sasa wakawa wanabishana pale nje. Akasema wewe kama unadai fanya lolote lile, lakini hawezi kutoka hapa na Mungu ameshamponya. Sio mgonjwa tena.
Amina.
Wewe nenda kadai tu pesa zako. Aliyekuahidi mwambie akupe, lakini huyu Mungu ameshamponya.
Pesa.
Yule mganga alipiga makelele pale akasema aende polisi. Baada ya pale mwenyekiti nilikuwa naye karibu na hapo kwangu. Mwenyekiti alivyokuja akasema, nini? Unataka uende polisi? Mtu ameombewa amepona, Mungu amemponya. Ngoja nipige simu polisi. Polisi waje wamchukue huyu dada kwamba amemrubuni, amemtoa kwako. Mimi nina siku kama na wiki moja nimetoka kule, nimekuta hali mbaya. Mimi mwenyewe jana nilishangaa kumuona anatembea kwa macho yangu. Mimi kama mwenyekiti nikupe namba ya polisi upige simu. Mimi mwenyewe kwanza nilimuogopa hata kumsogelea.
Okay.
Baada ya kumuona anatembea. Hepi anatembea. Anatembea kabisa. Yule mganga anauliza, anatembea tena ni mzima. Anatembeaje? Na ile miguu yake imerudi kivipi? Akasema Mungu amefanya, miguu imesharudi, amesharefuka na sasa hivi ni mama mzima. Haiwezekani mpaka nimuone kwa macho yangu.
Ndio.
Akaambia huwezi kumuona kwa macho yako. Subiri wakati ukifika utamuona. Yule mganga baadaye, yule dada akampigia simu mchungaji. Yule mchungaji akasema mwambie asiondoke nije. Yule mganga alibaki pale. Baada ya kuja pale mchungaji akamwambia, we kama umefanya na huyu mtu amepona, tufanye tu mtihani mdogo.
Sawa.
Aliyemponya huyu, kama unasema ukweli, atakutetea. Tema mate chini, tuhakikishe kama wewe ndio umemponya. Yaani ule ugonjwa aliokuwa anateseka nao utakurudia mara 4.
Wewe mganga.
Wewe mganga. Wewe ni mganga maarufu hapa Bariadi hapa, unasema kuna eneo moja inaitwa Kidinda.
Yeah.
Wewe ni mganga maarufu, kila mtu anakujua. Tema mate chini kama umemponya kweli. Tema tu mate chini. Ninakupa yani dakika 5. Kama hujafanya wewe utaona. Kama ni Mungu amefanya, ule ugonjwa utakurudia mara 4.
Zaidi aliyokuwa nao.
Sasa wewe, yeye amehangaika, lakini wewe utapigwa mapigo 4. Yule mganga akawa anatetemeka pale nje. Haya, tutaonana. Mimi ndio mganga, sijui nini. Mganga akamwambia, usije ukajidanganya tena kumfuatilia Hepi. Mganga aliyemponya Hepi ni mganga mkuu ambaye wewe humuwezi. Atakupiga mapigo mpaka utachanganyikiwa, wewe ndio utakufa.
Amina.
Jiulize kabisa kwamba imekuwaje, na yeye alikuahidi tangu mapema kwamba kwako atatoka tu. Na Mungu ameshafanya, lakini ukuamini. Hayo maneno yanatakiwa yafanyie kazi. Na ukifanya hivyo Yatakayokupata sio hayo tena, ni mengine. Yule mganga aliondoka akawafuata ndugu zangu kwenda kuwadai Pesa.
pesa.
Ndugu zangu akasema hatuwezi sisi kutoa pesa. Kamuombe mchungaji aliyemuombea akatembea. Kamuombe pesa akupe. Akampigia simu mchungaji akamwambia mimi dawa zangu zimetumika, sijapata chochote, niliahidiwa vitu vingi, nitavipataje? Akamwambia huo sio utajiri. Pambana ili utajirike. Usipambane kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu ili upate utajiri. Mimi naweza nikakupa hiyo pesa, lakini nikakuweka kwenye wakati mgumu. Huyo ni Mungu amemponya. Kwa hiyo natakiwa mtafute Mungu, mdai pesa yako. Sio mimi, mimi sijamponya. Ni Mungu mwenyewe ndio amemponya. Lakini nataka nihakikishe nimuone kama anatembea. Ambia una uhakika?
Anasema hivyo.
Sina uhakika. Akamwambia njoo siku ya Jumatano atakuwepo ibadani. Mganga alienda siku ya Jumatano, yule mganga ndio akawa mchungaji akawa ananishughulikia pale, anatuma maboda, naenda kwenye ibada, ananifanyia maombi. Siku moja yule mganga akaja akasimama mbali na kanisa kabisa, maana liko kwenye mlima.
Kwa alikuja aone.
Liko kwenye mlima.
Mpaka hakikishe.
Akaja kuhakikisha, wakawasiliana na mamangu mdogo. Maana walikuwa kitu kimoja. Ambia leo nimemuona kwenye bodaboda ameenda. Amefuatwa na yule rafiki yake, amepelekwa kwenye maombi. Ndio akaja wametangulizana akafika, maana ile kanisa liko kwenye mlima. Akapanda kwenye jiwe pale akawa anachungulia. Muda umefika wa kutoka, nikatoka pale natembea ndani ya kanisa nikaenda kupanda boda. Yule mganga alipiga yowe.
Alipiga yowe?
Alipiga yowe kabisa, akasema, hivi kumbe kuna Mungu? Au ni hao wachungaji waongo tu? Sasa mimi nasema hivi. Akarudi sasa kwa ndugu zangu. Sema nawapa wiki moja. Hiyo wiki kisha anatembea huyo mtoto wenu, mtaniambia.